Ya kuongea ni Evans Changame Bunge Wazi. Kusema kweli, waheshimiwa, ni kinaya Kalonzo anapopinga kwamba Bwana Raila Odinga amefanya makosa kuingia katika serikali. Kitu cha kwanza, Azimio iliwekwa kwa misingi ya kisheria na ilienda katika Political Party Act na akaweka kwamba chama cha Wiper, chama cha na Kenya, chama cha DAP, chama cha Jubilee zote ziko katika Azimio. Na Kalonzo kama kweli anapinga jinsi baba amefanya, ana wakati rahisi tu wa kufanyaje? Niandike barua kama vile mama wa na Kenya Martha Karua amefanya, ajiondoe katika Azimio, alafu pia atangaze msimamo kuwa rasmi kwamba yeye ni opposition leader, achukue hiyo opportunity ndio kwamba aweze ku convince Wakenya kwamba yeye anatosha. Lakini jinsi tunavyomuona bado anasuasua, hayuko tayari kutoka katika Azimio avae viatu vya opposition. Ni hapo tu akifanya kitu kama hicho, basi atakuwa anaprovia Wakenya kwamba ako tayari kuchukua viatu za baba na kufanya checks and balance za serikali ambayo iko katika mamlaka. Na iwapo hajafanya hivyo, basi mimi bado namuona yule yule tu watermelon wa kawaida.
So tuelewane, tuelewane tafadhali, mkaa mkijua, tafadhali tuelewaneni tafadhali. Sawa, kaeni mkijua ya kwamba mimi naanza na wakati wa Mzee Kenyatta. Mzee Kenyatta alikuwa anaongoza serikali yake na Paul Ngei na ni Mkamba, na hiyo serikali ilikuwa nzuri. Tukatoka hapo tukakuja kwa Moi. Moi alikuwa anaongoza na huyu jamaa hapa Machakos, alikuwa anaitwa nani? Mulu Mutisya. Mpaka Moi akasema Mulu Mutisya ni ana akili kuliko mtu ana digrii 10. Serikali ilikuwa nzuri. Tukatoka hapo tukakuja kwa Kibaki. Kibaki akaongoza na Kalonzo, na serikali ya Kibaki na Kalonzo bado ilikuwa nzuri. So that tulipopea Mungikuyu na Munandi serikali ikazoroteka. Si ni kweli? So that kaeni mkijua pale kwa Ruto hakuna kitu ambacho kiko pale, hata wale wamechaguliwa, sioni serikali nzuri itakuja kukua pale. Iko wapi? Hakuna serikali nzuri itakuwa pale, sababu wale wamechaguliwa, kitu ya kwanza ni maangri tu. Twende pole pole. Ya tatu, nataka nijo niambie Ruto atakuja kusimama ni aambie Wakenya nini wakati ujao, na serikali yake miaka 2 ndio imebaki, atakuja kuambia Wakenya nini? Hakuna. Hakuna kitu atawaambia Wakenya. Ya tatu, nataka mjue huyu Ruto alisimama hapa akaniambia live bila kudanganyana, na ni kitu kiko live mpaka kwa magazeti. Akasema Ruto hajasoma. Imekuwaje sasa hii Ruto ndiye atakuwa waziri mkuu, waziri sijui wa nini?
Haya memba, naona umeattack Ruto sana. Mada ilikuwa ni Kalonzo ametajwa sana. Je, kulingana na wewe, azma ya Kalonzo unaona future yake yani ni gani? Kulingana na wewe.
Azima ya Kalonzo.
Yani nini ameona akipinga hii handshake ya Raila?
Kalonzo si wa... Kalonzo kitambo kidogo alikuwa yuwapinga hata serikali ya Ruto, akisema hawezi fanya kazi na Ruto, na mmeona vizuri kilichosababisha Kalonzo asifanye kazi na nani? Na Ruto. Sababu hiki ndio kitu kimefanya mpaka Njeliziwa wasukumane. Huyu Kalonzo mwenyewe ameona hata hii serikali mahali inaenda kwa shimo, na mtaona mpaka muje mshike mkamba mkono, serikali ikuwe nzuri Kenya hii. Roho safi. Kwa nini? Angalia serikali yoyote iliyoingiliwa na mkamba kiserikali haina ufisadi yoyote, haina shida ndogo ndogo. Watu wa bodaboda kama yule alikuwa analia hapa, aliajiriwa na Kalonzo na Kibaki. Tena ilikuja Kenya bila ushuru. Bodaboda ilikuja Kenya bila ushuru bwana. Niliajiriwa na Michuki wakati wa Kibaki na Kalonzo. Kweli tu kweli si kweli? Alafu huyu ananiuliza nini huyu?
Sasa nataka niwaambie hivi, tafadhali. Saa hii sio ati ni nani anataka Kalonzo akuwe president, ni wananchi. Si Wangikuyu, ni wananchi. Hata Gen Z najua Kalonzo. Kwa nini? Kalonzo anaenda kulingana vile inafaa. Hao wengine wamevutwa pale, siwadanganyi, tuongeeni ule ukweli. Hata ile siku Kalonzo atakuwa mbaya, mimi sina kasumba, nitaongea mbaya wake live. Lakini saa hii huyu jamaa yetu anaitwa Raila ni jamaa yetu, tumempenda, tumembeba wakati mrefu, lakini yeye ameanza kutupeleka mahali sipo. Ameanza kutupeleka mahali sipo bwana. Kwa nini? Je, huyu Raila alikuwa anatuambia hii serikali ikitawala na huyu kijana tutalia miaka na mikaka. Si ni bado tunaendelea kulia? Mbona unaona ameona uzuri gani alegee pale? Ni uzuri gani ameona? Tafadhali nawaomba wakati ujao kama itawezekana tupigieni Kalonzo kura, ndio at least serikali itakuwa na network. Hata ukinificha shauri yako.